Nyingine naitwa Evadius Laurian, ukipenda unaweza kuniita Deriki wa kipindi cha Mtaa kwa Mtaa. Kwa mara nyingine tuko mitaani. Leo tuna hoja moja inayohusiana, inasemaje hii hoja? Ni kwamba je, vikundi vya kina mama, vile vikundi visivyokuwa rasmi vya udaku vinaweza vikawa chanzo cha uvunjifu wa ndoa? Sasa leo ndio hoja ambayo tumeingia naye mtaani. Leo tupo katika mazingira ya Muleba, tuko sehemu tofauti tofauti. Ndio maana nakwambia ni kila kona tutakufikia, kila mahali ulipo tutakufikia, pale popote utakapokuwa sisi tutakufikia, tuko tayari. Wakati natembea katika mtaa huu nimekutana na mama mmoja, ngoja ajitambulishe tusikie anaitwa nani. Mama, unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Silvia Jawadu, naishi
Huyu anaitwa Silvia Jawadu. Unaishi mtaa gani?
Muleba kijijini.
Anaishi Muleba kijijini. Mama, hoja yetu inasema kwamba hivi vikundi vya kina mama ambavyo sio rasmi, labda naweza kusema kwamba vikundi vile vya udaku udaku inaweza ikawa ni chanzo cha uvunjifu wa ndoa.
Mimi nafikiri inawezekana ikawa uvunjifu wa ndoa kwa sababu wanawake tuna mambo mengi. Tunapokaa wanawake zaidi ya watano, watatu, wanne, watano, tuna mambo mengi tunayoweza kuyaongelea, na mambo haya yanawezekana yakasababisha uvunjifu wa ndoa kwa sababu kila mtu ana hoja zake.
Okay, labda ni kwa nini hivi vikundi huwa vinakaa? Ni kwa sababu hawana kazi rasmi au labda ni tabia ya mtu ambaye anazaliwa nayo au ni tabia ambayo inakuja automatically alafu then inakuwa hivyo, yani mtu anajisikia kukaa na jambo mpaka aende wakakae tu wakajadili. Hivi hebu tufafanue vizuri hapo mama.
Hapana, inawezekana mimi nikapita sehemu au mtu akapita sehemu akakuta wanawake watatu wanne wamekaa na yeye akakaa, basi wataanza maongezi, wataanza hili na lile, na mambo mengi yanaweza yakatokea katika kikundi hicho, kwa sababu kinakuwa sio kwamba ni chama, sio kwamba ni kuna kazi wanaifanya, ila wanapokaa zaidi wanawake watano, lazima maongezi yatakuwa ni yako tofauti tofauti.
Labda wenye tabia hiyo mama, wanaokutazama, wapenzi watazamaji wa kipindi cha Mtaa ambacho kinaruka kila Ijumaa kuanzia saa 3 kamili na marudio saa 8 na nusu siku ya Jumapili. Wanaokutazama unawashauri nini wenye tabia kama hii?
Mimi kwa kweli nawashauri, kwa sababu sasa hivi maisha yamekuwa ni magumu na maisha tunakoelekea inabidi tutafute huku na huku, na wanaume tuwasaidie katika kipato, kwa sababu na sisi tumewekwa kwa ajili ya kuhangaika. Inabidi uhangaike, tuachane na tabia za kukaa vikundi, ili tuangalie jinsi gani tutakavyosaidia wanaume, na yeye anapotafuta huku na huku atafuta huku, basi mnapochangia ndani ya familia inakuwa ni vizuri.
Vizuri sana mama, nakutakia jioni njema.
Asante.
Tunaingia kona nyingine, endelea kutufuata.
Sijui kwa jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Neema Soibu Baitwa toka hapa Muleba Kagabiro.
Okay. Mama, leo tuna mada inayosema magenge ya wanawake yanasababisha uvunjifu wa ndoa zetu.
Kweli hilo, kwa sababu unakuta mtu mwingine anakuletea umbea ambao sio wenyewe, nakwambia mume wako anampenda fulani, kumbe sio kweli. Nasababisha ndio ukiingia ndani mnaanza ugomvi, vurugu, ndoa inakuwa haina amani tena.
Unaweza ukashauri nini juu ya hayo kwa kina mama wengine?
Ni ushauri wangu na ushauri wa kina mama, wachane na magenge kama hayo, kwa sababu haya magenge ukishajiambukiza, yani kama umeshaambukizwa kitu kwamba mimi nimeshajiwekea kitu kwamba nitakuwa nasikiliza fulani na niambie hivyo maneno kwamba mume wako anapenda fulani, unayasikiliza. Kisha asikiliza haya maneno inakuvunjia ndoa, mwingine anaondoka anaenda nyumbani kwao, mwingine ugomvi kila siku, amani inakosa. Kwa hiyo nashauri wakina mama hii mambo kama hayo wayaache, wasiyasikilize, na mtu akimwambia, yani amwambie mimi mambo kama hayo kwa kweli sitaki niyafanyeje, niyasikilize, usinivunjie ndoa yangu.
Sawa mama. Je, we labda una kero gani, una kitu gani cha kuweza kueleza hata kama kiko tofauti na mada yetu cha kuweza kuielekeza jamii yako uliopo ili wakaweza kukusikia kwa hilo ambalo wewe unalo moyoni mwako?
Kwa kweli mimi naomba wakina mama wajianze kujishughulisha, kwa sababu mambo kama haya yanatokana na mtu ambaye yoyote ajishughulishi, ni kukaa nyumbani, lazima atakuwa na mambo kama hayo. Lakini naomba wakina mama waanze kujishughulisha, hata mandazi, baragara, samaki, nini, chapati, naanza kuuza hata mitaani, chai, umbea unaisha.
Sawa sawa mama. Na je, hilo inaweza likawa ni tatizo kwa watoto wetu?
Watuharibia na watoto. Watoto lingine kama watoto sisi wakina mama, mama kama ajishughulishi, akianza umbea kama huu, hata na mtoto akivaa mambo ya ajabu ajabu, akajifanyisha mambo ya ajabu, hana cha kumshauri, kwa sababu yule mama hana afanye nini, hana mawazo ya kufanya nini wala kitu chochote kile. Ndio maana unakuta mama wa hivyo ndani, hata mtoto akifanya jambo la ajabu.
Okay. Kwa mara nyingine wapenzi watazamaji wa kipindi cha Mtaa kwa Mtaa, Nimeshafika kona nyingine, nimekutana na baba mmoja hapa. Mzee unaitwa nani?
Kwa jina langu naitwa Simon Charles Joseph,
Labda unapatikana mtaa gani?
napatikana katika mtaa unaoitwa Muleba kijijini.
Hoja yetu inasema kwamba labda kuna vikundi vya kina mama ambavyo sio rasmi, labda tunaweza tukumia lugha ya udaku. Hivi vikundi vinaweza vikawa ni chanzo cha uvunjifu wa ndoa za watu.
Kweli naweza nikaliamini hilo kwamba vikundi visivyokuwa rasmi vinaweza vikawa ni uvunjifu wa ndoa, kwa maana ya kwamba vikundi hivyo ni kwamba mtu kama mama anaishi peke yake, hana bwana na hana tegemezi la jambo lolote lile, ana nafasi yake ya utawala katika maisha yake, na katika hali ya kutafuta maisha anaweza akawa katika makundi ya aina mbalimbali, aidha katika ushawishi yeye anavyojiona kwamba labda ni mtu ambaye anafaa, kumbe kile kitendo anachokitenda kikawa si sahihi katika jamii.
Labda mzee Simon, labda ni kitu gani ambacho kinaweza kikamsukuma mtu watazamaji wa kipindi cha mtaa wanaokutazama kwa sasa, mtu akasikia jambo fulani lakini akashindwa kuliweka, akaingia mtaa wa pili kulipeleka, alafu lile jambo ukakuta baada ya siku linakwenda kuleta madhara. Labda nini ushauri wako kwa watu wenye tabia kama hii?
Aha. Tunasema wao kama wao au sisi kama sisi ndani ya jamii, ni jambo la kujiuliza mtu anapokuwa katika hali ya kuongea neno ambalo halifai kwenye jamii, kwamba nitoe ushauri kwamba si vyema kwa lile jambo ambalo atakuwa amelisikia na hana uhakika wa ushahidi kamili kulitoa wazi kwa mtu tofauti na yeye, kwa wawili watatu ndani ya jamii.
Okay, sio mimi nimesema, ni mzee anatoa ushauri. Wewe mwenye tabia kama hii, basi kuna jambo utakuwa umejifunza kutoka kwa mzee Simon. Tunakwenda kona nyingine.
Naitwa Jalia Ibrahim.
Na dada Jalia, kama tulivyokueleza, mada yetu ya leo tunaongelea kuhusu magenge ya kina mama yanaweza kusababisha uharibifu wa familia zetu.
Wakati mwingine yanaweza yakasababisha kuharibika kwa familia zetu, au wakati mwingine yanaweza yakajenga.
Kivipi labda dada?
Kivipi ya kujenga, kubomoa?
Ya kubomoa au kujenga, yote unaweza ukaelezea.
Ya kujenga, mnaweza mkapeana mikakati ya kimaendeleo, aidha kwa biashara, vikundi vidogo vidogo vya kirafiki, kusaidiana wakati wa shida na wakati wa raha.
Je, hiyo ya kubomoa ni kama vipi?
Hiyo ya kubomoa, wakati mwingine wanawake wanapokuwa zaidi ya wawili watatu, wanaweza ongea mambo mengine yasiyowahusu ya kubomoa. Maana wakikaa muda mrefu, wanapokaa kwenye kikundi muda mrefu, wanaweza wakatoka kwenye mada wakahamia kwenye mada nyingine. Yaani wanashindwa kumpa mtu moyo wa uvumilivu, anaambia hili kama angekuwa mimi nisingeweza, lakini unakuta kwenye familia yake ndo anastahimili.
Okay dada, labda nikuulize swali kidogo. Ni changamoto gani unazoziona katika kazi yako, katika mtaa wako, kwa kina mama au kwa watoto?
Changamoto zipo za kifamilia, aidha za ugumu wa maisha, au mume na mke kutelekezana, au mwanamume kutelekeza familia pamoja na mwanamke pamoja na watoto.
Kaka Elia, hiki ni kipindi cha Mtaa kwa Mtaa, tunaongelea mada inayohusu magenge ya kina mama yanaweza kusababisha uvunjifu wa familia.
Yanaweza yakasababisha uvunjifu wa familia kwa sababu moja. Kwanza huwa wanapenda sana mambo ya kujiona kama wenyewe kwamba ni sehemu mojawapo wanaweza wakajiongoza, unaona.
Ndio.
Lakini wakati mwingine sasa huko katika kujimilikisha, kujiongoza, sasa yani wanaonekana kama wao katika maisha wanayaweza. Sasa unaweza ukakuta wanawakonfuse wanawake wenzao. Sasa wanawake wenzao wanaweza wakawa confuse kwa namna moja kwamba sasa ndio maana umbea huu unaanzia hapo, wanawaconfuse kwamba mimi kwangu huwa ni hivi, Kwangu huwa ni hivi, unakuta huyu mwanamke labda kaolewa. Sasa mwanamke aliyeolewa na mwanamke ambaye hajaolewa, sasa unaweza ukajikuta sasa wale ambao hawajaolewa sasa wanamconfuse huyu ambaye ameolewa atoke kwenye familia yake ambatane na hao wanawake ambao hawajaolewa.
Ndio.
Kwa maana hiyo kuna uvunjifu wa familia kwa mawazo kama hayo. Unaweza ukamkuta huyu ambaye hana mme anamconfuse ambaye ana mme, alafu huyu anayakubali maneno ya huyu mtu ambaye anafanya nini, ana mwanamke, ana mwanaume. Huyu ambaye ana mwanamke, ana mwanaume anafanya nini? Anapotezea mawazo ya kujenga familia yake, anamfuata yule ambaye hana familia. Kwa hiyo anafuata mawazo ya kujilinda yeye mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukajikuta mtu ambaye alikuwa na mume anaachika, anaenda kwenye mambo ya kuvuruga ndoa za watu au familia za watu.
Sawa kaka Elia, nashukuru sana. Sijui labda unashauri nini na tufanye nini juu ya hao akina mama, tuwaelekeze vipi ili waachane na hayo magenge au wafanye nini?
Kwa ufahamu wangu labda naweza nikasema kwamba kwa ushauri kwa wanawake labda ambao hawana wanaume.
Ndio.
Sasa kwa upande ambao hawana wanaume, basi wasipende kuvunja ndoa za watu, wasipende kuvuruga familia za watu ambazo zimetengamaa, zinaishi vizuri, wakapeleka ukorofi kwenye familia zile.
Ndio.
Unaweza ukajikuta sasa mtu kama huyu kwa kweli unaweza ukakuta anapewa shutuma nyingi, ila mimi namshauri tu mwanamke ambaye hana mume, basi aishi tu yeye kimazingira kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu, sio kwenda kubomoa ndoa za watu.
Watazamaji wa kipindi cha Mtaa kwa Mtaa, kwa mara nyingine kabisa, siku nyingine leo, siku nyingine, siku ya Ijumaa unakutana na kipindi cha Mtaa kwa Mtaa kwa mara nyingine. Ni Evadius Laurian, ukipenda unaweza kuniita Deriki. Nipo na mwenzangu, mtangazaji mwenzangu, naye ataweza kujitambulisha, utajua ni nani. Karibu.
Naitwa Mary Benito Mnausi, ni mtangazaji wa kipindi cha Mtaa kwa Mtaa. Tunawakaribisha wapenzi watazamaji muweze kusikiliza hoja yetu ya siku ya leo. Karibuni.
Naam. Wapenzi watazamaji wa kipindi cha Mtaa kwa Mtaa, leo tuna hoja hapa studio ambayo imekuwa ikileta changamoto katika jamii inayotuzunguka. Leo hoja yetu inasema, je, magenge ya kina mama inaweza yakasababisha uvunjifu wa ndoa? Ndiyo hoja yote ya msingi katika studio zetu. Naam.
Mimi nadhani magenge ya kina mama hayawezi kusababisha uvunjifu wa familia za ndoa zetu, kwa sababu mojawapo, kama mwanamke anajitambua, anajua anafanya nini, sidhani kama yale makundi wanayokuwa nayo yanaweza akamsababisha yule mwanamke akavunja ndoa yake, kwa sababu kuna magenge mengine yanakuwa yanajenga, sio kwamba yanabomoa. Yale maongezi wanaokuwa wanaongea kina mama, sio kwamba kila maongezi. Kuna wengine wana magenge yao, wanachanga pesa, wanasaidizana kwa shida na raha, labda misiba, labda kuelimishana juu ya biashara, kuelimishana juu ya jinsi gani watalea watoto, jinsi gani walee waume zao. Kwa hiyo mimi sidhani kama inaweza ikasababisha uvunjifu wa familia zao.
Naam. Lakini mtangazaji mwenzangu Dameli, hili tatizo tumekuwa tukisikia mtaani unapopita hapa na pale. Unaweza kama vile mwanaume ukawa na mwanamke ndani na mmechumbiana, mmefika kuoana, mko vizuri tu, lakini kuna ule urafiki wa wanawake wengine wanapokuja au wanapozoea sasa mtaa fulani, mtaa wa si Nyabondo, si mtaa wa si Bomani, si nini, akaanza sasa kutembea akawa na marafiki. Mara nyingi tumeona wanawake wakiwa wanabadilika, kauli ndani inakuwa si rafiki, lakini vile vile jeuri, kiburi, lakini vile vile na mambo mengine vijitabia ambavyo vinakuwa vikitokea katika hizi ndoa zetu. Sasa nashangaa unaposema kwamba mwanamke anayejitambua hawezi kubadilika au hawezi kikawa chanzo cha kuvuruga ndoa yake. Mimi sijakuelewa vizuri kwa sababu kumekuwa ni kilio cha watu wengi.
Hilo kwa kweli mimi ninaamini kabisa kama hivyo nilivyotangulia kukwambia, unavyosema kwamba anabadilika ndani, hiyo inasababisha na wanaume wenyewe, sio kwa sababu ya yale magenge walionayo.
Naam. Naam.
Kuna wanaume wengine, wewe unasema kwamba ulianza vizuri na mke wako. Unaweza wewe ukawa ulianza vizuri na mke wako, lakini wewe mwenyewe ukawa chachu ya kumsababisha mke wako akabadilika.
Naam.
Kama wewe hujabadilika ndani, yeye aweza akasikiliza magenge kwamba ndio yakambadilisha akaja kubadilika ndani ya familia yake. Hilo linasababishwa na wanaume wenyewe, sio sababu ya magenge yale ya wakina mama wanaokuwa nayo, kwa sababu mi ninavyoamini na ninavyojua, kama mimi mwenyewe ni mwanamke, si kweli.
Naam. Labda Dameli, naona unatetea sana kina dada, lakini naomba tuwe sawa. Kitu ambacho nataka kufahamu, kwa mfano kuna swala fulani, kwa mfano ni mwanaume labda kuna vitu fulani mwanamke anakuwa anahitaji mahitaji fulani. Sasa inawezekana labda uwezo wa mwanaume ukawa ni mdogo, kuna vitu ambavyo labda vitimizi kama mavazi, lakini sasa anapoingia katika yale makundi kuna kitu kinakwenda kutokea. Oh, sasa wewe si unaona kama sisi tunavaa nguo fulani, si wakisi imeingia, sijui nguo gani imeingia. Oh, wewe ukitegemea mwanaume huyo huyo utakwama dada. Imekuwa hii lugha ikitumika. Naomba uwe wazi, kwa sababu wanaokutazama waweze kujifunza kupitia kwako.
Mimi ninavyotambua hayo, hivyo unavyosema kwamba anaenda kukutana sana sana, akienda kukutana nao kwenye yale magenge ya kina mama ambao wanajitambua na wako kwenye ndoa, watamshauri usikae siku zote ukamtegemea mume wako tu. Mume ana nafasi na yeye ya kusaidiwa. Watamuelekeza kwamba na wewe ujitume. Mwingine atamwambia kwamba kama ananunua mchicha atamwambia hapa nje kwako lima mchicha, ile hela ambayo ungenunua mchicha utaenda utaitunza, utaitunza vizuri na wewe utanunua kitenge. Mwingine atampa idea nyingine kwamba kwa nini usiuze maandazi ukaweka nje kwako? Unaona? Kwa hiyo yale magenge yana faida kubwa kwa kina mama, sio kwamba yanasababisha kuvunja familia zao. Alafu kitu kingine, hayo hayo magenge yanaweza yakasababisha kuijenga ile familia yake. Unajua kabisa nyiwe wakina baba mna tabia ambazo sio nzuri. Unakuta baba anamzuia mwanamke asikutane na wanawake wenzake kwa sababu ya tabia zake. Baba anatoka pale anaenda kutongoza huko wanawake, anatoka mjini, anatoka mitaa ya Mkaliambwa anakuja kutongoza National Housing. Unaona? Anatoka National Housing kwa vile anajua mke wake ni wa kule chini Mkaliambwa, hawezi kufika National Housing, anaenda Bugarama. Umeona? Kwa hiyo akiwa na yale magenge ya kuchangiana, kuna siku wanakutana labda kwa mwezi mara moja. Pale wakikutana wanakuwa wanajumuiya moja, wana upendo mmoja.
Naam.
Kwa hiyo lolote lile baya ambalo analifanya yule mume wake lazima watamwambia, kwa sababu wote wako kwenye ndoa, wote wanaijua ndoa ni nini.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo akishamuelekeza yule kwamba bwana shemeji tulimkuta sehemu fulani, au shemeji alikuja kuniambia hii na kumbe yule ndio mume wako, mbona yuko hivi, jaribu kuongea naye, muelekeze.
Naam.
Kwa hiyo na yule mama akitumia zile hekima, akielekezwa na wenzake vizuri, atakuja kukaa na mume wake, atamweleza mume wake kuna hili na hili. Sana sana kama tunavyojua wanaume waga ni wagumu sana kupokea.
Naam.
Hakuna mwanaume ambaye waga anakubali kosa lake hata siku hiyo moja.
Naam.
Wanaume wengi waga wanakataa, lakini pamoja na kukataa atakuwa amefahamu kwamba tayari amejulikana.
Naam.
Umeona, nakupa kwa mfano mimi. Sawa? Mimi ni mwanamke ambaye niko kwenye ndoa na nina watoto pia, nina mume na hakuna mtu asiyemjua mume wangu kwa sasa.
Naam. Sawa sawa. Naam.
Lakini wamemjua kwa sababu gani? Kwa ile tu ninaongea vizuri na watu, na ninapokuwa na watu nawatambulisha. Sema ninapenda tena kuwakumbusha wakina mama wapende kutembea na waume zao na wasione aibu kutambulisha mume wako. Kama wewe umekubali mume akakuoa, kwa hiyo maana yake umemkubali kwa hali yoyote ile alionayo, ni mume wako. Kwa sababu kuna wamama wengine wanaogopa hizo, kuogopa kutambulisha waume zao ndio kunasababisha kuvunjika kwa ndoa zao.
Naam.
Lakini wakiwatambulisha waume zao kwa wengine, ni vigumu hata mwanaume kufanya tabia mbaya, kwa sababu anajua akipita pale atanyeshewa kidogo.
Naam.
Unamuona yule pale ni Baba P, mke wake ni yule mtangazaji wa kipindi cha Mtaa kwa Mtaa.
Naam.
Unaona, akipita pale tena utasikia unamuona yule pale, yule ni mke wa Evodi.
Naam.
Unaona, yule kaka anafanya nani kipindi cha Mtaa kwa Mtaa wilaya Muleba.
Naam.
Kwa hiyo lazima hata mwanaume mwenyewe atajua, ataogopa. Kwa hiyo yale magenge atakuwa yamemsaidia yule mke kubadilika kwa mume wake.
Naam, Huyu ni mtangazaji mwenzangu ambaye tupo katika studio zetu. Yuko vizuri, naona sana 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 anawatetea wakina mama, lakini vile vile na kuwapa elimu. Labda kuna kitu umekizungumza kuhusu yale magenge kwamba anaweza yakawa faida kwa kina mama, lakini sasa endapo sasa amekuletea taarifa kwamba Derrick ana mahusiano na mtu fulani. Sasa wewe unafanya utafiti gani kwamba yawezekana huyu, yawezekana anataka mimi atakaponiambia niwe jeuri ndani, niwe bouncer kusudi yeye aweze kukava ile nafasi. Kwa hiyo mara nyingi hebu tuweke wazi, mara nyingi hawatumii hekima kama ulivyozungumza, ni wanakuja ni spidi bila kuuliza kwamba oh, hii imekuwa ikileta shida. Hebu tuweke wazi katika hili.
Ndiyo mtangazaji, watazamaji, ni kwamba pale mwanamke mwenzio akija kukueleza juu ya mume au juu ya rafiki wa mume wako, inatakiwa uchukue hekima ya uhakika.
Naam.
Sio kwanza uondoke tu moja kwa moja na jazba, umekasirika, unafika kumwambia mume wako kwamba bwana, kuna hili na hili na hili na hili. Inatakiwa kwanza kabisa ufuatilie, ujue kwamba kuna nini kinachoendelea, na kwanza ongeza upendo ndani ya familia, umbane yule mwanaume ili akose ile nafasi. Kama kweli kuna hicho kitu utaona tu na utafahamu, lakini usifike na kumtukana kusema, kwa sababu hujathibitisha wala hujaona. Lazima uwe na, kwa sababu vivyo hivyo kuna wanawake anayeweza kuja kukwambia kwa kuwa kwa kutamani yale maisha unaoishi wewe na mume wako kwamba mnaishi vizuri. Kwa hiyo akachukua hiyo nafasi kwa kukwambia, kukuona, je, unaweza kulihimili hilo? Na ukitaka ndoa nyingi zinavunjika na kuharibika kwa kutokuhimili yale wanaokuwa wanafanyaje, wanaambiwa. Kwa hiyo wanatakiwa kwanza unatulia, unaanza kufuatilia taratibu. Na kama mme umekaa naye kwa muda mrefu au mke, lazima kama kuna mabadiliko utagundua. Lazima utagundua kwamba kuna badiliko hili na hili na hili, na je linasababishwa na nini?
Kuna kitu ambacho labda umekizungumza. Kwa hiyo nitakuwa na swali moja ambalo litakuwa A na B. Ni kweli kila magenge kina mama yanafaa kwa ushauri, lakini pili, nimekuwa nikisikia uko mitaani, kwa sababu hiki ni kipindi cha mtaa kwa mtaa, wapenzi watazamaji, kama unavyofahamu kwamba mwanaume akiacha hela ya matumizi ndani, nimesikia kuna pasenti huwa inabaki kwa aina yoyote hiyo ambayo mwanaume hatakiwi kuijua. Sijui ushawahi kuisikia hiyo kwamba lazima upige kidogo ganji. Sasa hii ina maana gani? Hebu jaribu kuambia watazamaji wanakutazama.
Kikweli watazamaji, si kweli, sidhani kama lina uhakika juu ya hilo kwamba mwanaume akiacha hela ya matumizi mwanamke eti anabakiza kiasi kwamba kwa ajili mwanaume asiweze kuijua. Si kweli. Kama mnavyojua siku zote mwanamke ni mama wa familia, na mama kama ni mama wa familia wakati wote anatakiwa awe na balance ndani. Sio kwamba mwanaume anapokupa hela yeye ndo akupangie majukumu kwamba ifanyike hivi na hivi. Wewe ndo unajua ni majukumu gani yanahitajika ndani ya familia yako na ni kitu gani ambacho watoto wako wanahitaji. Ndiyo anaweza akaacha hela na wewe ukabakiza hela, lakini ni kwa malengo ya kuiendeleza familia yako. Aweza akaacha hela ukaitumia yote. Unasikia mtangazaji? Huwezi ukamwachia mke wako hela akaitumia. Je, wewe ukitoka ukaenda kupata dharura na hela ameitumia yote, atafanya nini?
Labda hiyo ilikuwa ni pesa kwa sababu ya chakula. Nimeacha shilingi 5,000 kwa maana ya chakula, si ndio? Sasa wewe ukabana bajeti zako ukabakisha 500 kwa maana ya kuweka pembeni ambayo mimi sijui matumizi yake. Kwa basi kuna kila sababu ya PCB kuwachunguza wanawake na wenyewe, kwa sababu hiyo ni rushwa hiyo. Yeah.
Hapana, sio rushwa, isipokuwa ni mpangilio tu wa mama.
Na.
Sio kwamba anapokuambia, na nataka kuambia wakina mama, sio kwamba unapomwambia mwanaume kwamba nina shida na hela, sio kwamba useme kiwango kidogo. Inatakiwa useme kiwango kama ulikuwa una shida na shilingi 4,000, inabidi umwambie 4,500. Kwa sababu gani? Unaweza ukamwambia 4,000 ukaenda kukuta kile kitu kinauzwa 4,500. Kwa hiyo ukikuta kipo pungufu lazima utunze uweke pembeni. Unasikia mtangazaji?
Na.
Kwa hiyo inabidi atunze aweke pembeni, kwa maana kwamba kuna siku nyingine tena anaweza akaenda akakuta kitu Kingine tofauti, akawa hana muda wa kukwambia, lakini kwa ile pesa ambayo ametunza na ni kitu cha muhimu, akaamua kutoa kile alichotunza akaongezea. Umeona?
Yeah. Nimekuelewa. Wapenzi watazamaji, hoja tulionayo hapa, je, magenge ya kina mama yanaweza yakasababisha uvunjifu wa ndoa? Ndio hoja ambayo tuko nayo katika studio zetu, lakini wapo wananchi mbalimbali katika mitaa wameweza kulizungumzia hili. Labda unaweza ukawa na swali la kuniuliza, karibu.
Ya, na swali la kuuliza.
Naam.
Wewe umesema kwamba magenge ya kina mama yanasababisha uvunjifu wa familia zao. Kivipi?
Tumekuwa tukiona mambo mengi ambayo yamekuwa yakijitokeza sasa kulingana na tabia za wanawake jinsi zinavyobadilika katika ndoa zetu. Mara kwanza kama nilivyo mara ya kwanza nilivyozungumza kwamba unaweza ukawa na mwanamke mnapendana vizuri, mnashauriana vizuri, lakini hapa katikati atakapokuwa na marafiki ambao amejiingiza katika yale magenge, kuna vijitabia vingine vinaanza kuja automatically kabisa, unaona kwamba sasa mke wangu amebadilika. Sure kabisa kabisa kabisa.
Hapo nimekuambia nakataa.
Watazamaji, naomba mnitetee katika hili, wanaume wenzangu no.
Watazamaji, nadhani na nyie wanawake wenzangu, nadhani na nyie mnaona jinsi gani anavyojaribu kuongea wakati haina ukweli wowote, haina ukweli kabisa wowote juu ya hilo.
Iko hivyo, iko hivyo, iko hivyo. Nafikiri hata wananchi mtaani wanaweza wakawa mashahidi. Tumekuwa tukiona lugha, mapokezi, lakini tunaamua kuvumilia. Unajua sisi mwanaume ni kichwa cha familia, tunabeba mambo mengi sana, lakini tunawapenda sana, tumeambiwa tuwapende sana wake zetu, tunawapenda, tunaamua kufunika, lakini ndio hivyo tunapata tabu. Ndivyo ilivyo.
Asante, asante.
Yeah.
Naona wifi yangu huko umesikiliza jinsi gani unapendwa. Kama changamoto hizi zimemgusa hivi, inabidi na wewe ujikumbushe ni wapi unaelekea.
Naam, wapenzi watazamaji wa kipindi cha Mtaa kwa Mtaa, leo tulikuwa na hoja kwamba magenge ya kila mama yanaweza kusababisha uvunjifu wa ndoa, lakini maana ya kipindi hiki ni kutaka kuzijenga ndoa zetu, tuishi kwa amani na upendo kabisa. Nafikiri ndio tunafika mwisho wa kipindi chetu. Ulikuwa na Evadius Lauriani Kaitaba, ukipenda unaweza kuniita Deriki. Mbele yetu tunaye Baraka Francis, unaweza ukamwita Beka, lakini ngoja wakumbushe ni nani nilikuwa naye pembeni hapa, mtangazaji mwenzangu.
Mko na Mele Benito Nyarusi, ukipenda unaweza ukamuita Mama P.
Wapenzi watazamaji, ndio tumefika mwisho wa kipindi chetu. Ukitaka kutupigia kuna namba zinazopita hapa, unaweza kutupigia, unaweza kutupata. Lakini tunaomba makampuni mbalimbali, taasisi mbalimbali ziweze kudhamini kipindi hiki, ikiwepo serikali na halmashauri pamoja na viongozi, kwa sababu lengo na madhumuni ni kuitaka kuitangaza Muleba yetu, lakini vile vile kuhamasisha jamii ya Muleba ili waweze kuitambua Muleba, vitu gani vinaweza kupatikana. Lakini lengo na madhumuni ni amani na upendo, kuijenga Muleba tuipendayo. Usitoke nje ya runinga yako. Kwaherini.